Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko ambaye niko. Mungu amenipa neema na upendeleo wa kuzidi kukufundisha, kukuelekeza, kukuongoza, lakini pia kutembea katika njia itakayompendeza Mungu ili uweze kuona matokeo. Leo tuna topic inasema, geuka mfano hai wa Mungu wa kweli. Geuka mfano hai, sura hai ya Roho Mtakatifu, Bwana Yesu Kristo na Mungu Baba kwa kuzingatia haya. Kumbuka Mungu Baba anatawala nafsi zetu kupitia roho zake saba. Lakini pia Roho Mtakatifu anatawala roho zetu na kuziongoza kupitia neno la Kristo. Lakini pia Yesu Kristo anavaa mwili wetu kupitia neno lake. Tunapovaa mwili wa Kristo, tunapovaa maneno yake, Roho yule akae ndani yetu anahuisha mwili wetu ili ufanane na wa Yesu Kristo kama ulivyoelekezwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 9 mpaka 20. Yesu Kristo uhalisia na sura na mfano wake upo, ana macho ya moto, uso wa jua linalowaka sana, kichwa cheupe, mshipi, miguu yake shaba iliyosuguliwa, kwenye mikono yake kuna nyota saba, na anakaa kwenye vinara saba, yani makanisa saba. Lakini mfano halisi wa Baba tunaona ni jiwe la yasipi na akiki, lakini pia amezungushiwa, mbele yake kuna bahari ya kioo. Tunaona anatoa moto, ngurumo, umeme na sauti. Ndio maana tunaona kuna ndimi za moto kwa sababu ya roho yake ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini pia tunaona kuna uvumi kama upepo, kuna mamlaka ya kimungu. Ndio maana unapoombewa au unapokuwa unaomba unasikia moto au upepo, unasikia nguvu kupita kawaida, ni kwa sababu ya kugeuzwa sura na mfano wa Mungu. Sasa ni mambo gani yatakusaidia ili uweze kuelekea huko? Kama pia Mwanzo inavyosema kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, kinachoeleza juu ya umiliki na utawala pia wa kimungu, kwa sababu Mungu anaweza kutawala, anaweza kuongoza, lakini pia na kuhuisha miili yetu ili iweze kumiliki na kuweza kushinda maadui. Kwa hiyo tunaweza kushinda maadui wa kiroho na maadui wa kimwili. Maadui wa kimwili kama umaskini, hali mbaya, magonjwa, lakini kuna maadui wa kiroho, shetani na vibaraka vyake vyote. Sasa tuzingatie haya. Cha kwanza, zingatia kitu kinachoitwa utakatifu. Utakatifu utakusaidia. Soma kile kitabu kitakatifu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 3, sura ya 5, tuanze mstari wa 18. Anakwambia yule asiyetenda dhambi huyo yule mwovu hawezi akamgusa, yani shetani hawezi akamgusa. Lakini pia maandiko anasema tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Baba bila kuwa nao. Lakini kitu cha pili ni neno liwe chakula chetu cha kila siku. Hakikisha unafanya neno la Mungu kuwa chakula chako cha kila siku. Kwa kufanya nini? Soma Mathayo 4:4, maandiko anasema kwamba mtu hatoishi kwa mkate tu bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Lakini kitu cha tatu, jitahidi maombi yako yasimamie neno, lakini pia yanene kwa lugha. Anenaye kwa lugha anaongea na Mungu. Anenaye kwa lugha anatengeneza, anahuisha na kuimarisha nafsi yake. Lakini pia asimamaye kwa neno, ina maana anatoa taarifa halisi ya Kristo Yesu. Maandiko anasema Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Soma Yeremia 1:12, soma Isaya 55:11, lakini pia soma kitabu cha Zaburi 110 mstari 107 mstari wa 20. Lakini pia kwenye kunena kwa lugha soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kufanya ni kusamehe, na wewe ili uweze kusamehewa. Soma Mathayo 6:14 mpaka 15 na Marko 11 mstari wa 23 mpaka 24. Lakini tano ni kusudi kuwasaidia wahitaji. Soma Zaburi, soma Yakobo 1:27 na soma Isaya 1 mstari wa 10 mpaka 20. Lakini kitu cha sita, tenda haki, usimamie haki na utende haki katika kazi zako, usiwe dhalimu wala usiwaonee watu katika kitu chako chochote, iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, Iwe ni kwenye kitu chochote, ukitenda haki Mungu atakupa neema na nuru, lakini usipotenda haki, jua malipo yako yapo hapa duniani na baada ya hapa duniani. Soma Daniel sura ya 12 mstari wa 3. Maana maandiko anasema anayewaongoza watu kutenda haki huyo atakuwa nyota milele. 7 ni kuishi maisha bila majuto. Jitahidi uishi maisha bila majuto kwa kusamehe na kuachilia. Soma kitabu cha cha Luka sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 49. Lakini kitu cha 8 ni kuwaongoza wengi kutenda haki, hiyo tumemaliza, na kufanya mema. Lakini 9 ni jiepushe na kila dhambi, maana atendaye dhambi ni wa Ibilisi, Yohana wa kwanza 3:8. Lakini 10, kuwa na maono na tembea katika hekima ya Mungu. Ukisoma Yakobo 1:5 anakuambia asiye na hekima aombe kwa Mungu ampe hekima. Lakini pia Mithali Suleiman anasema kwamba mtu asipokuwa na maono huacha kujizuia, na asipokuwa na maono hupotea na kuangamia. Lakini 11, jua kusudi la kuumbwa kwako. Mungu amekuumba kufanya nini? Kumbuka maandiko anasema ni heri jina jema kuliko pesa nyingi, na heri neema kuliko fedha na dhahabu. Soma kile kitabu cha Mithali 22 mstari wa kwanza. Lakini pia unapojua kusudi lako kama kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28 inavyosema, utaweza kutawala, utaweza kumiliki na kutembea katika kusudi la Mungu, maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani, kama Yohana wa kwanza 4:4 inavyosema. Nawapenda, God bless you. Ukizingatia haya utaweza kuona matokeo. Usiache kulike, kushare, kucomment na kuzidi kufuatilia. Utajazwa Roho Mtakatifu, utatembea katika miujiza, ishara na maajabu, utatembea katika nguvu ya kinabii na utaanza kuona matokeo kupita kawaida. Mamilioni ya watu wanaonifuatilia, mamilioni ya watu wanaonitafuta wakaombewa, mamilioni ya watu wanaofuatilia na wakajifunza, leo si watu wa kawaida kiroho na kimwili. Na wewe usiache. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.